Abdi John TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsanu bidayati bismillah. Wa fi kulli hali naqulu alhamdulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalatu llahi wassalamu ala rasulillah Muhammadun bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma inni as'aluka biismika al-a'zami al-maktubi min nuri wajhika al-a'la muwabbati ad-daimu al-baqi al-mukhalladi fi qalbi nabiyyika wa rasulika Muhammad. Wa as'aluka biismika al-a'zami الواحد بوحدة الأحد المتعالي عن وحدة الكم والعدد المقدس عن كل أحد وبحق بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Waheshimiwa mashehe mliopo katika meza kuu, waheshimiwa vijana wenzangu na waumini wote kwa ujumla, narudia kukuamkieni maamkizi mema ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunayo haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema hii ya Uislamu. Naam, na Uislamu ni neema kubwa sana. Hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani usingeweza kupata fursa ya kufunga kama si Muislamu. Ukisoma katika sharti katika fiqh, miongoni mwa masharti za mtu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima awe na tiketi, lazima awe na kibali cha Uislamu. Yumkin tofauti na hivyo, kwa ugumu ambao unaopatikana katika funga, lisingewekwa sharti hili kwamba anayetakiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima awe Muislamu. Basi kwa wale Waislamu wavivu wangelikuwa wanatoa pesa zao kuwapelekea wale ambao si Waislamu waweze kuwasaidia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini limewekwa sharti kwamba ili uweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima sharti la kwanza uwe Muislamu. Kwa hiyo tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia neema hii ya Uislamu. Pia rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla. Mimi nafasi yangu nimepewa niweze kuzungumzia saumu na adabu zake pia na faida zake. Lakini kabla hatujazungumza faida na adabu za saumu, kwanza tujue saumu maana yake nini. Ukisema as-saumun au as-siyamun maana yake nini? Na mimi kulingana na muda takwenda moja kwa moja katika taarifu ya kisheria. Wanasema as-siyamun au saumun huwa al-imsakun an shahawatai.
Unapozungumzia funga, maana yake huwa al-imsaku, ni kujizuia kutokana na matamanio ya aina mbili. Na unapozungumzia maana ya kujizuia, unapoleta masala ya kujizuia, ina maana kwamba ni jambo ambalo una uwezo wa kulifanya, lakini unajizuia kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwa al-imsaku an shahawatain, ni kujizuia kutokana na matamanio ya aina mbili. Yapi hayo matamanio? Albatan, kwanza ni matamanio ya tumbo lako. Ulikuwa na uwezo wa kula, unajizuia kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa una uwezo wa kunywa, unajizuia kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa na uwezo wa kumwendea mke wako mchana wa Ramadhani, lakini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unajizuia. Kwa nini? Kwa sababu umefunga. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kutokula sio kwamba hauli kwa sababu ya Ramadhani, hauli kwa sababu umefunga funga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kile kitendo ambacho unachoacha kumwingilia mkeo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kwa sababu umefunga saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana mashehe hapa wanatufundisha katika sheria, ikiwa kama umesafiri na mkeo safarini, moja katika nyudhuru za mtu ambaye ni Muislamu zinaweza kumzuia asifunge ni kusafiri. Ikitokea mtu amesafiri na mke wake, wakafika mahala katika safari yao wakapumzika, ima wakala ama wakalala, wanaruhusiwa kufanya tendo la ndoa kwa sababu hao hawakufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wanasema wanasheria, idha zala maniu ada mamnu, chenye kuzuia kikiondoka, basi kile ambacho kilichozuiwa kinafanya kazi. Ina maana hawa wawili, kitu ambacho kingeweza kuwazuia wasifanye tendo la ndoa lilikuwa ni swala la wao kufunga. Sasa kwa kuwa hawajafunga, basi ile hali inawaondoka na wanaruhusiwa. Idha zala maniu ada mamnu. Ni mathalan mfano katika sheria. Katika sheria huruhusiwi kumuoa shemeji yako, huruhusiwi kumuoa mke wa mdogo wake na mke wako, kwa maana ya shemeji yako, hauruhusiwi katika sheria, kwa sababu huyu mke ulionaye ni kizuizi ambacho kinakuzuia kumuoa mdogo wake wa tumbo moja. Lakini yumkini huyu mke wako akifa tu, basi unaweza kuruhusiwa kwenda kumuoa mdogo wake, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni kizuizi. Basi baada ya kufa kwake unaruhusiwa kwenda kumuoa mdogo wake. Idha zala maniu ada mamnu, chenye kuzuia kikiondoka, basi kile ambacho kilichozuiwa kinapata fursa. Kwa hiyo funga ni kujizuia na matamanio ya aina mbili, matamanio ya tumbo, lakini pia na matamanio ya kufanya tendo la ndoa. Imefaradhishwa wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchunga mipaka yake. Mwenyezi Mungu amewaita waumini. Kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu anaweza akawa muumini. Popote kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa agizo akawaita waumini, amekusudia ni watu wenye sifa, na uumini ni sifa. Sasa Mwenyezi Mungu amewaita wenye kuamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa jambo gumu la kufunga. Naam, kufunga ni jambo gumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika taratibu za kilugha, anapotaka kufaradhisha jambo gumu hufaradhisha katika kitendo cha majhul. Kutiba alaikum siyam, kutiba alaikum alqital. Sasa kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa jambo gumu la kufunga. Sasa isitokee mtu akaona kama amepewa tabu, isitokee mtu akaona kwamba kwa nini sisi, kwa nini ni sisi tu, mbona kama ni tabu tunapewa mwezi mzima kushinda njaa. Mwenyezi Mungu akasema kama kutiba ala allazina min qablikum, kama jinsi ambavyo walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Mayahudi walikuwa wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Manaswara walikuwa wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mayahudi walifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kuwachosha mwezi ule, wakaanza kufunga kwa mwaka mara moja. Mayahudi wakaanza kufunga kwa mwaka mara moja, saumu ambayo walidai ni saumu ni katika siku ambayo walikuwa wanafunga kwa mwaka mara moja, walidai kwamba ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomuangamiza Firauni na jeshi lake, kwa maana kwamba Musa alipata ushindi katika siku hiyo. Basi Mayahudi wakaacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakaanza kufunga siku moja tu katika mwaka, wakidai kwamba ni siku Nabii Musa alayhi salam alipata ushindi, siku ambayo ndio Firauni na jeshi lake waliweza kuteketea. Kwa hiyo isitokee mtu akahisi kwamba ni tabu, hapana. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi ambavyo walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Sasa la'allakum tunaweza kusema ili muwe wacha Mungu. Tukisema ili muwe wacha Mungu, yawezekana lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kutaka sisi tuwe wacha Mungu kupitia funga likashindikana. Sasa tusiseme kwamba la'allakum tattaqun, tusiseme ili muwe wacha Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lolote ambalo analoliweka na kuwaliazimia lazima litimie. Ukisoma mashekhe wanatufundisha hapa katika alqawaidu allati yahtaju ilaiha almufassir, katika zile kanuni ambazo mfasiri wa Qur'ani atakiwa kuwa nazo, wamezungumzia masala ya laala, wamezungumzia masala ya laala. Laala yaweza kuja litaalili, kwa maana ili mwe wacha Mungu, na inaweza ikaja litaraji, kwa maana ya matarajio. Kwa hiyo tukisema kwamba la'allakum tattaqun, ni kwamba ili muwe na matarajio ya kuwa wacha Mungu. Ina maana ule ucha Mungu ambao unaweza kuupata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima uwe na matarajio nao. Na matarajio, jambo lolote ukiwa na matarajio nalo bila kulipambania hauwezi kulipata. Ukiwa na matarajio ya kupata elimu, lazima utenge muda usome. Ukiwa na matarajio ya kupata mke mzuri, tafuta pesa. Ukiwa na matarajio ya kuwa kiongozi, fanya kazi kutengeneza mazingira mazuri ya mwenendo wako wa kitabia. Na vile vile ukiwa na matarajio ya kupata ucha Mungu, lazima ufanyie kazi. Sasa la'allakum tattaqun, ili muwe na matarajio ya nyinyi kuwa wacha Mungu. Ukiwa na matarajio ya kuwa mcha Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukafanya jitihadati mbalimbali za ibada, basi utafika daraja la ucha Mungu. Kinyume chake ndiyo yale ambayo mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, katika siku ya Idi Muislamu anaanza kufanya maasi, kwa sababu hakuwa na matarajio hasa ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka tuwe nayo. Ndugu zangu, funga ina faida nyingi. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ina faida nyingi. Kuna faida za funga kiafya, kuna faida za funga kiuchumi, kuna faida za funga kimalezi, kuna faida za funga kiimani.
Kuna faida za funga, ziko faida nyingi sana ambazo zinapatikana ikiwa Muislamu atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna faida za kijamii na kuna faida za mtu mmoja mmoja. Ukizungumzia katika faida ambazo anapata mtu mmoja mmoja kwa kule kufunga kwake tu, twende kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba naumu swaimi ibada wa samtuhu tasbihun wa amaluhu mudhaafu wa duauhu mustajabun wa dhanbuhu maghfuru. Hizi ni faida ambazo anapata mtu mmoja mmoja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naumu swaimi, usingizi wa aliyefunga. Yani wewe uliyefunga ukisinzia tu ibada, yuhesabika yupo kwenye ibada. Wasumtuhu, na kule kukaa kwake kimya, mwenye kufunga akikaa kimya, tasbihu, yuhesabika kuwa anafanya tasbihi. Wa amaluhu, na ibada zake, matendo ya mtu aliyefunga, mudhaaf, yanaongezewa maradufu malipo yake. Wa duauhu, na dua ya mtu ambaye alifunga, mustajabu, ni yenye kujibiwa. Na madhambi ya mtu ambaye aliyefunga mahfuru, ni yenye kusameheka. Hizi ni faida za funga kwa mtu mmoja mmoja, dua zenye kujibiwa. Watu wa matatizo ya aina mbalimbali, utumie mwezi huu mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani kuomba yale ambayo unayohitaji. Kama ni mwanafunzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie, akuthibitishe usome, ufike katika malengo yanayokusudiwa ya kielimu na mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo hii ni faida ya funga ambayo inaweza kupatikana kwa mtu mmoja mmoja. Lakini kuna faida za funga kiuchumi, na tunasema kila siku, moja katika makusudio ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni taadhibu nufusi anil ju'i, ni kuziadabisha nafsi zetu kwa njaa. Ndio maana yake, kwa sababu joto la njaa, wanasema hii maana ya Ramadhani. Ukisikia maana ya Ramadhani wanasema ni harun shadidun yuhriqu dhunuba biswalihil a'mali. Ndio maana ya Ramadhani ni harun shadidu, ni joto kali. Ramadhani ni joto kali. Humu ndani kuna joto, watu wajipepea, lakini nafunga nayo inachangia kuongeza joto. Ni harun shadidu, ni joto kali, yuhriku dhunuba biswalihil a'mali, ambalo linaloteketeza madhambi kwa kufanya matendo ambayo yaliyo mema. Ndiyo maana Ramadhani ni joto kali. Na ukiangalia neno Ramadhani lina herufi tano, lina re, alafu lina mim, alafu lina dadi, alafu kuna alif, alafu kuna nun mwisho. Sawa sawa. Ukisema re ni rahmatullahi lilmu'minin, ukisema mim ni maghfiratullahi lilasin, ukisema dadi ni dadullahi lilmuslimin, ukisema alif ni ulfatullah, na ukisema nun ni nurullah. Hapa ni katika kukatakata zile herufi zile za neno Ramadhani. Ile re ni rehema za Mwenyezi Mungu kwa waumini, na ile mim ni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye kufanya madhambi, na ile dhadi ni dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayowapa waumini ya kuwasamehe, ya kuwafungulia mambo yao, na ile alifu ni ulfatullah, ni namna Mwenyezi Mungu anavyowaunganisha watu, na ile nuni ni nurullah, ni nuru au mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man swama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwa imani thabiti, wa ihtisaban, na kwa kutarajia malipo. Umeona matarajio, Kumbe hata ile funga yako ambayo unaifunga lazima uwe na matarajio nayo ya kupata malipo, kwa maana ya nia. Lazima nia yako iwe safi. Na wanatuambia kwamba rubbama amalun kabirun yusaghiruhu nia wa rubbama amalun saghirun yukabbiruhu nia. Unaweza ukafanya amali kubwa ikadogoshwa na nia, wa rubbama amalun saghiru, na unaweza ukafanya amali ndogo yukabbiruhu nia, ikakuzwa kwa sababu ya nia. Kwa hiyo mtu ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imana, kwa imani, wa ihtisaban, kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza nyuma katika maisha yake. Sasa iktiswadia kwa maana ya kwamba kupunguza bajeti katika masiku ya kawaida. Kwa mtu mwenye uwezo, mlo wake ni siku tatu, atakula asubuhi, atakula mchana, atakula jioni. Miongoni mwa malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupunguza matumizi yako ya kila siku. Lakini wallahi, tazama nyumba zetu sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa na matumizi makubwa kuliko miezi mingine yoyote ile. Utakuta meza imechafuka pale, tumeichafua, kuna chapati, kuna maharage, sijui kuna matikiti maji, kuna maparachichi, sijui kuna nyama za kuchoma, kuna nyama za kukaanga, kuna chai ya maziwa, kuna chai ya rangi, kuna uji. Mimi siku tatu zimepita, kuna bwana mmoja alinichukua ananipeleka nyumbani kwake kufuturu kabla sijaja hapa. Tupo ndani ya gari, tumepanda kwenye gari yake, alisimama takriban mara 10, kakuta tikiti maji kanunua, tunaenda. Amekutana na matango akanunua, tunakwenda. Amekutana sijui na vitunguu akanunua, tunakwenda. Kakutana na tende kanunua. Namuuliza bwana mkubwa, vyote vya nini hivi? Anasema shekhe, tunakwenda kufuturu leo. Vitaisha kweli hivi? Kakutana paka na malimawe, haya malimao kanunua. Namuuliza malimao ya nini shekhe? Anasema wakati kufuturu naweza kupata na kichefuchefu tayatumia haya. Lakini mwisho wa siku kile chakula ambacho kinachopatikana pale, kinachobaki pale, wanamwaga shekhe. Na wallahi nakuambia wewe ambaye unamwaga futari, wako watu ambao wanaikosa hata kwa dakika moja. Tusitiriane katika kufutirishana. Sasa katika malengo ya Ramadhani ni al-iqtisad, na Mtume anasema al-iqtisadu fi nafaqati nisfu al-maisha, kufanya iktisad katika matumizi yako ni nusu ya maisha. Kwa kumalizia, miongoni mwa faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutoharisha nyoyo zetu. Tunafundishwa katika tasawufu kuna maradhi ya aina mbili. Kwa kumalizia, kuna al-amradhu al-maanawiya na kuna al-amradhu hisia. Tunaposema al-amradhu maanawiya, kwanza al-amradhu hisia. Al-amradhu hisia ni yale maradhi ambayo unaweza ukayahisi: ninaumwa tumbo, ninaumwa mgongo, ninaumwa mguu, ninaumwa kichwa, yanaitwa al-amradhu hisia. Alafu kuna al-amradhu maanawiya, maradhi ya kimaana ni maradhi ambayo yanayokita katika moyo wako, ambayo huwa yanarithisha hasadi, yanarithisha chuki, yanarithisha vifundo katika moyo. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani miongoni mwa kazi zake ni kutoharisha nyoyo na maradhi ya hasadi, ya wivu, maradhi ya fitina, maradhi ya chuki, kuchukiana bila sababu, na maradhi ya vifundo, lakini kwa kufanya kazi, katika kazi ya kufanya istighfar na kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasema fa idha adati alayka lahdati lam tadhkurillaha fabadiru ila iqadhi qalbika, kwamba ukipitiwa na muda kidogo haujamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabadir ila iqadhi qalbika, wahi kuamsha moyo wako, walau bitasbihati wal istighfar wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, walau kwa kufanya istighfari sana na kumtaja Mwenyezi Mungu sana na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida yake nini? Faida yake nini ukifanya haya? Wanasema wa kullama tahura alqalbi Raqa fa idha raqa raqa, wa idha raqa zaqa, wa idha zaqa faqa, wa idha faqa ishtaqa, wa idha ishtaqa ijtahad, wa idha ijtahad habbat alayhi nasaimul janna. An-nasaim au nasim arrihu layyin la tuharrik al-ashjar. Ukiwa na utaratibu wa kufanya sana istighfar na kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jambo la kwanza, kadiri moyo wako unavyozidi kutakasika, raka, unapendeza. Wa idha raka, ukipendeza, raka, unang'aa. Wa idha raka, uking'aa, zaka, unaonja radha imani. Wa idha zaka, ukionja radha ya imani, faqa, unazinduka. Wa idha faqa, ukizinduka, habati alayhi nasaimu janna, moyo wa Muislamu unaanza kupepewa na pepo za peponi. Usibishe, wako watu, wako vigogo, wako waja wa Mwenyezi Mungu bado wanatembea katika ardhi hii, lakini pepo za peponi zinapepea katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika hao inshallah. Inshallah, mashehe zangu mtanisamehe kwa kuweza kutumia muda mrefu sana. Unajua sisi tumekuja special zaidi. Na hapa ningepiga hata masaa 5. Lakini wallahi mimi katika maisha yangu yote nilikuwa sijawahi kufika Bujumbura. Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kufika Bujumbura, kukanyaga ardhi hii. Na mimi nitumie fursa hii kwa mashehe zangu mlioko hapa na vijana wenzangu wote, karibuni Kigoma Tanzania, tuseme asante. Na ukifika pale Kigoma Tanzania, ulizia Mwanga ni wapi?
Asante.
Ulizia Mwanga ni wapi? Kigoma pale Mwanga mjini pale Mwanga, ile Mwanga yote, mimi ndio shekhe mwenyewe pale.
Takbir.
Kwa hiyo kama umeharibikiwa njoo pale Mwanga. Lakini kama hata mashehe kama hivi mnakuja mara kwa mara, muwe mnakuja kutembelea pale Mwanga inshallah biiznillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nikiangalia upande huu, alhamdulillah rabbil alamin, na nimetia nia inshallah nitakuja kufanya masna hapa katika.
Takbir.